Wanasema sikia sikia ni bora kujionea. Ndivyo ambavyo siku ya leo kama kawaida ilivyokuwa kumtembelea bibi yetu mpendwa Bi Korogwe. Ana mengi zaidi mazuri na akisalia katika jiji la Tanga nchini Tanzania. Ni kwa nini sasa hivi baadhi ya kina mama, baadhi ya dada zetu wanavaa nguo nikimaanisha vijora ama kidera, lakini ndani mwe hawavai nguo ya ndani? Hii inapelekea nini? Hii inasababisha nini? Je, wakivaa nguo ya ndani zaidi kwa maana ya kujistiri hawezi wakapendeza, hawezi wakawa wazuri zaidi? Bi Korogwe, nikukaribishe sana kwa mengi mazuri siku ya leo uweze kutoa darasa ya sasa hivi. Dada zetu imekuwa ni tofauti, naweza kusema hata zamani hizi hali hazikuwepo. Huko ulikokulia kukoje? Karibu sana.
Kwanza napiga bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwa jina naitwa Sofia Omari Rajabu Mdoe. Kwanza mimi mwenyewe naona aibu na naogopa kwa sababu utupu wa mwanamke unaanzia kwenye viganja vyake. Utupu wa mwanamke. Lakini ya watoto wetu wa sasa hivi wako kipesa zaidi. Na nyie ndio mnaowatia hawa watoto wazidi mno kuharibika kwa sababu hizi chipsi kuku hizi na makuku ya mablaiza, mtu anaona akifanya vile akapewe ule kuku. Hawana shida ya maisha. Wao wamejiamulia watembee wanavyoweza vile wanaona vile ndio kupendwa. Zamani kama mtoto wa kike, kwanza we mwenyewe kama mwanamume anakutongoza, sikufichi mtangazaji. Pale mliposimama kama kuna mti asubuhi watu watajua hapa jana usiku kulikuwa kumesimama nini? Watu. Kwa sababu ule mti watu wote utakuwa umepukusika majani kwa kule, yani wewe hizo aibu zako wewe mwenyewe mtoto wa kike. Sasa hivi watu hawana aibu. Mimi nashangaa waamshaje jicho wewe kaka kaka kaka, yani ni mtoto wa kike atakiwa. Pale kwanza kama salamu alaykum, alaykum salam. Sauti isisikike. Wewe sema yako salamu kwenye Facebook. Yani salamu alaykum, salamu. Hali yako si jambo. Sauti yatakiwa ya mtoto wa kike iwe chini. Sio macho kepukepu hapa. Wananiuzi na wallahi nasema Mwenyezi Mungu watu na warudi. Huu utandawazi umezidi wingi jamani, watu na wapige magoti kwa Mwenyezi Mungu. Hii huku tunakokwenda nako watu watakuwa kama mambwa. Hebu niambie, kumepita Kigoma hapo. Mimi natoka nachungulia na mwanangu, nakuta kile Kigoma watu wako vibaya, wako utupu kama mbuzi. Maana sasa hivi wanatembea ni mbuzi hawa, sio wanadamu tena. Tuipeleka wapi Tanga yetu? Tanga ilikuwa inaheshimika, mtoto wa Kitanga akisimama akikupiga jicho kama la Bikorogwe hivi, na kipini chake alichokivaa kizuri, amejiamini mtoto wa kike, wewe kesho waja mwenyewe kutoa poso ukaoa. Lakini sasa hivi sivyo. Mwatupeleka wapi jamani? Mtangazaji, mimi hiki kitu nitakikemea hata kwenye haya mambo ya majukwaa, watu wakizungumzie, habari imezidi kuwa mbaya.
Lakini nimekuwa nikisikia fununu kwamba wanavaa vile kwa sababu ni kuna joto kali, eti Tanga kuna joto kali. Hii Bi Korogwe inaweza ikapelekea labda.
Hamna mwenye joto kali. Mimi hapa bibi yako, na pamoja na joto, kama kuna joto, kuna huko kwenye mwili wa mwanadamu kuna joto. Wewe unashindana na Mungu. Na ndio maana ukaambiwa mwanamke anatakiwa astirike. Hilo joto unaloliona wewe sasa hivi kwa kitu gani ambacho kuna joto? Kati mtu yule anajiuza, wale wanajiuza kusudi apate hela ya chipsi kuku. Mimi siwezi kutoka mwanamke, mimi na unene wangu hapa, mimi kwani ina maana sisikii joto? Lakini watakiwa ile hifadhi kwanza ya roho yako, alafu muogope Mungu, kwa sababu mauti unaweza kukuta mahali popote. Ukifa utaenda mjibu nini Mwenyezi Mungu? Mtangazaji, hawa watoto wako kikazi zaidi, wanatafuta chipsi kuku. Akishapewa hapa, mimi hapa ni barosi, lakini hizi kesi pia nazoleta hapa, mtu kaenda pewa kangara hapo anywe, basi mchezo umekwisha, apelekwa kwenye nani hii, kwenye uwanja hapo. Mwanamke una thamani kubwa sana. Mwanamke unatakiwa kwanza ujiangalie, kwanza uniangalie kama mimi hivi nilivyo bibi yako. Mashallah, Mwenyezi Mungu kanipa. Mashallah, ni mtoto wa watu, sina tatizo, lakini ujistiri. Wewe umenifuata kwangu, lakini ukinikuta mimi na majuba bwana. Na muogopa Mungu kama ukoma, mtangazaji, kwa sababu mimi ni maiti. Kwa nini niwe hivi? Kwa hiyo mimi yoyote nitakayemkuta barabarani ana kichwa kitu, nitamsema maneno, kwa sababu wanatupelekea mahali pabaya. Tanga ya zamani iliyokuwa na sifa sasa hivi imekuwa kuingia leo kuondoka majaliwa. Haya, kwa wapi Masha?
Lakini kinachoonekana pia ni kwamba wasipovaa hivyo kwa maana ya kupendwa inakuwa ni changamoto. Unakuta mtu mwingine akijipitisha maskani, na wanachokionyesha ni kwamba nataka waonyeshe kile Mungu alichowapa. Si ni tuiwekeje hiyo mama yangu kwamba wao wanavaa vile kwa sababu wamejaliwa kile Mungu alichowapa. Sasa sijui hali ikoje labda kama kungwi wetu mama yetu.
Kwani mimi mtangazaji, mimi sikujaliwa? Ushawahi kuniona natembea hivi hivi?
Kwanza ukijistiri ndio utakapopata mwanamume, lakini vile ukijitangaza wataenda ambiana. Halafu sasa hivi sasa mambo anayoyatumia ni hiyo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki kabisa. Mtoto wa kike unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujipende, ujione mwanamke, lakini unauacha mwili wako wazi, maumbile yako unayatoa tu wewe. Kwa nini humuogopi Mwenyezi Mungu? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Kwani wewe hivyo ndio vilivyoambiwa? Au kujitangaza hivyo kwa hivyo ulivyo ndio vivyo? Mtangazaji huo ni uongo. Hawa wana masilahi yao wanaoyatafuta, na nyie watoto wa sasa hivi mkaonyeshwa vile akitembea utazania boga ambalo halikuiva, ndio mnavyopenda. Hemu tufuateni sisi wakina bibi zenu, tumiweke chini jamani. Na mke pia usipende tu kukurupuka, nifuate mwambie bibi, huyu vipi? Nikwambie huyu anafaa. Lakini utachukua gumegube lishindikana na mtume. Jamani, hebu watu na waache. Na watu waje wachukue huku madini. Usitembee utupu kusudi upate mwanamme ukamwonyeshe ndani. Mtoto akamaki amekutana na kitu gani? Wewe anza kumuonyesha huko nje, si utamwacha isinzi. Itasinzia, kamwonyeshe ndani. Maana vile akiona naye anatutumka. Mwanamume sababu anatutumka akiona ndani, lakini nje shamuonyesha hataki.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Kwa kweli sasa hivi wazazi wenzangu wawakalishi watoto wao chini, wawaambie hivi ni vibaya jamani, mimi naona aibu. Na ndio maana mimi nasema jamani, makungwi wenzangu, mnavyowaambia watoto wa watu acheni. Wamkuta kungwi amwambia ngoja kwanza nijaribu mimi, wajaribu wewe mihogo hii.
Kuna nafasi labda kwako ambao wanaweza wakaja akapata hili somo, kama kuna nafasi maalum, wao wanaweza wakajiona wanachokifanya ni kizuri, kumbe wanazidi kuharibu zaidi.
Na waje. Mimi nataka mtu nikae naye asubuhi, hata mapishi. Aje tuanze kupika asubuhi mpaka jioni, akitoka hapa ameiva. Halafu wanawake tutakiwa sisi majumbani kwetu, waume zetu, mumeo akasema sio unaamsha midomo. Tafuta kijiwe weka mdomoni. Ndio maana wanapigwa, wanavunjwa macho. Wewe mume watakiwa utulie mpaka amalize, afu muombe samahani. Na sio muombe mumeo samahani kwa watu. Mkiingia ndani usiku mmelala pale kitandani pale ndo kwenye shughuli. Mtangazaji usiatafute sana, utashindwa kuondoka.
Bi Korogwe, hebu usinanilii. Taratibu basi. Unasema?
Pale kitandani ndo pa kuongea. Wakati mko hawa wawili tu. Pale sasa ndo utatoa dukuduku la mume wangu, ile habari uliona. Lakini huku mkono unafanya nini? Kazi.
Mume anapoingia ndani anatakiwa akaribishweje?
Yaani wewe kwanza asubuhi ukiamka ukishamaliza kazi zako umeshaoga, maana yake lazima sharti uoge. Haijalishi umekwenda kwenye mambo yenu. Uoge kwanza mwanamke, ujipare, umalize. Na sio mluke mume.
Hivi mwanamke kwa siku anatakiwa akoge mara ngapi?
Mara tatu, mara nne, kwa sababu si unajua kuna kupika, kuna jasho, kuna nini. Sasa mumeo kaja mdela huu wa Bi Korogwe ulioshinda nao ndio unampokelea nao mumeo. Si hata kukimbia kwa Bi Korogwe. Unatakiwa we kwanza uandae. Halafu kuna sasa hivi watoto hawajui mapenzi kweli. Zamani siku tulikuwa weka maboga bwana na ndizi za kuchemsha. Sasa hivi kuna unga ngano, watengeneza vitobosho visheti sheti. Wamwekea pale, akiingia mwenyewe mumeo ukishampokea ukimaliza mtangazaji pale wamwekea kidogo anywe. Lakini kitanda chetu cha zamani sisi shuka ile kama ni nyeupe umeweka na kanga juu imeandikwa karibu mgeni au karibu mume wangu narudi kazini. Sipo hizo kanga, chukua utandike. Halafu mito tunaipanga huku pembeni na vipepeo. Sasa hivi yani hamna hayo maisha, hamna. Halafu sasa pale sasa hiyo usiku sasa ushampa chakula kala, usimgombeshe mumeo. Pandeni kitandani, kataka chakula chake hicho Mwenyezi Mungu alichokiweka Subhanahu wa Ta'ala, mfanyie mambo umpe. Ukimaliza wamuuliza taratibu, mume wangu, najua pale saa ile nilikukwaza mwangu, naomba samahani, kwa sababu pepo ya wanawake iko chini ya nyao za waume. Maana waweza ukatakiwa na mauti usiku ule, utafanya nini? Mshakasirikiana, muombe samahani. Basi mume wangu vile ulivyofanya mimi sikupenda, na atakwambia mke wangu basi yataishia pale pale. Lakini nyumba ya pili asikie huko kwa Bi Korogwe.
Sasa Bi Korogwe, usinitanie. Wewe ulifanyiwa haya unayoyasema sasa hivi?
Mimi hata sasa hivi nikimpata hatoki. Sasa hivi nilivyo hapa na ukubwa wangu. Kwanza utakafuge mambo hapa. Najua kuenga bwana. Mwanamke ni kwanza kuangalia na mianya mingapi? Angalia Mungu alivyonipendelea, mianya mingapi? Miwili.
Yaani yote imekuwaje mpaka ikawa?
Mimi Mungu kanipendelea tu mwenyewe.
Ina kazi maalum
Ina kazi we. We mtoto atafuta nini? Mtangazaji usinitafute maneno.
Nakuuliza, kwani ni ugomvi mamangu?
Mabaya hayo. Ina kazi hii mianya. Unaona?
Na mimi nao.
Wewe unao chini, mimi na miwili. Una kazi huu. Sio mnapiga. Ito ndio busu.
Uweza ukalirudia hiyo.
Nataka lirudia.
Sasa hilo la mwanzo linakuwa lina maana gani?
We mwana atafuta makubwa wewe.
Sio natafuta makubwa, kwa sababu tunachokifanya hapa wengi wao wanafanya hivyo.
Wabusu. Ndio, lakini sasa hawajui maana yake.
Sasa
Wewe wabusu tu kila unamkuta I miss you, I miss you tu. Mumeo ndo akumwambia I miss you tu. Na wana hiyo busu ya kwanza si ndio unamkaribisha.
busu inaashiria nini ya kwanza?
Ajue mwanamume anayejua anajua mke wangu kankaribisha. Lakini sasa hani yako wapi? Hakuna hani. Au nakuona kwenye nikinywa juisi na kuona kwenye glasi. Ndio wapi? Achaneni kudanganyana.
Sasa wewe nikwambie kitu. Kuna watu ambao umewafunza mpaka wakawa ni wahodari wa kuweza kuwafanyia hivyo waume zao.
Wapo. Mimi nikienda Korogwe sitoi nauli.
Yaani Korogwe hapa
Nimemweka mtoto wa kiume ndani. Nikienda Korogwe mimi sitoi nauli. Kwanza akiniona mwenyewe anaanza, pisheni wewe kama na shoti. Pisheni kuku wangu.
watu wafike kwenye gari.
Yes good, watu wanashika. Na akiangalia mama kweli hana mpaka nakaa na heshima zote. Alafu jioni ananiambia bibi vipi? Nimekukwaza? Sikunikwaza. Mke anampelekea mume wake maji chooni. Umpelekee mume wako maji chooni atachukuliwa na Bikorogwe.
Mtazamaji, yako mengi zaidi zaidi, lakini kwa leo naweza sema kwamba tosheki na hayo. Lakini yaonekana baadhi ya ndoa wengine kesi haziishi, kumbe kuna sababu zake. Yaani unakaa kila uchao marumbano baina yako na mume wako, baina yako na mke wako, lakini kuna baadhi ya vitu havifanyiki. Sasa nikwambie tu ambayo kujini Tanga nchini Tanzania, kama unapafahamu kwa Bikorogwe, basi funga safari yako moja kwa moja. Hizo kesi zako, hizo kesi zenu mnazopelekeshana kwa mwenyekiti wa mtaa, mnazopelekeshana kwa baba mkwe, kwa mama mkwe, hii ndio fursa sasa. Msitafute mchawi ni nani, kwamba sio mnarogwa kila siku, sio kuna nini. Njoni kwa Bikorogwe. Inawezekana mambo mengine ni ya kisaikolojia. Binti ulimuoa aliyakuwa hajui chochote, hajui lolote. Kwa hiyo ukafika kwako ndo mambo ndo kwanza yeye hana moja mbili. Bikorogwe, mimi na kila sababu ya kushukuru kwa hiki ambacho umeweza kukizungumza. Baadhi wanaweza kaona kama vile ni vichekesho, lakini kikubwa zaidi watu kwa majumbani tunateseka. Bikorogwe, mimi sikufichi. Usione majumba
Yamewekwa milango na madirisha na mapazia, yana mambo.
yana mama.
Kwanza yatakiwa ujue kuwa hiki kweli ninachomfanyia mwenzangu. Yaani kisichofaa utendee usimtendee mwenzio. Kaa na akili yako. Hata kama una saa, si una simu? Sijui saa hizi anakuja maskini ya Mungu, sijui huko akafanywaje. Kuwa na roho ya huruma. Lakini sasa watu wote mmanyani. Hakuna mwenye roho ya huruma. Umpate bibi kama mimi. Wallahi sijisifii. Kwanza nataka nijue wewe umeshindaje. Mimi nina mapenzi ya dhati kama unavyomuona njiwa. Maana njiwa kila ndio mapenzi ya dhati. Sasa hivi mnayo? Hamna. We mume wako hoa hata kumwambia pole huwezi. Watakogeuka upande wa pili pia watakao umwambie mumeo, mwage mumeo, nageuka nimechoka mume wangu lale ubavu.
Wakati mko pale kitandani.
Mtangazaji. Sasa hii
Si mko kitandani pale?
hata kama mko kitandani upewe ruhusa na mwenye nyumba, wewe mwenye nyumba. Wewe si umeletwa tu. Mtangazaji sitaki bwana. Wanchokoza.
Sikuchokozi. Yaani ndo nayaona.
Ndio nakuelewesha watakiwa. Sisi zamani hata kama unataka labda pengine ile hewa chafu unatakiwa utoke pale usimfanyie mwenzako ile hewa chafu.